Mjomba Band chini ya uongozi wa Mrisho Mpoto, karibu sana.
Kaeni, kaeni, kaeni kwanza, bado kaeni, kaeni, mtanyanyuka. Mheshimiwa Rais, tunacheka kama mazuri, tunacheka kama mazuri. Hivi Mheshimiwa Rais, ile terminology ya second selection mlitoaga wapi ile? Madarasa shikizi mlitoa wapi? Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni miaka 60 ya kumbukumbu ya mkoa wa Singida, imekuwa kama hadithi. Kwa hiyo tunasimuliana hadithi. Kwa hiyo wote wamesimulia hadithi, mimi nasimulia hadithi ya miaka 60 iliyobadilishwa kuwa historia ndani ya miaka miwili. Naomba tupige makofi tafadhali. Na leo kwa sababu wamekubatiza jina la mama wa taifa, na mimi tunabadilisha ule msemo kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mimi nasema mzigo mzito mpe Mdengereko. Kwa hiyo ndugu yangu Zalaba ndo binyamwe, nianze sai nianze nkate. Nikianza sai nkate utakauka, na nikianza sai fai utapoa. Mheshimiwa Rais, leo tunapiga hadithi. Hadithi, hadithi, hadithi njoo.
Hadithi, hadithi, hadithi njoo, utamu kolea, mjomba hadithia.
Shika chorus hiyo, shika chorus. Tuimbe hiyo.
Hadithi, hadithi, hadithi njoo, utamu kolea, mjomba hadithia.
Amasa, tuimbe chorus hiyo.
Hadithi, hadithi, hadithi njoo, kolea, mjomba hadithia.
Mheshimiwa Rais, lazima Watanzania wajue ni miaka miwili tu nyuma hapa, wakati unakabidhiwa nchi ulikutana na kashikashi tatu. Kushoto kuna COVID, kulia kuna wanafunzi 907,802 wote wamefaulu. Lakini wale wa form 4 wanaokwenda form 5 wameacha vyumba 430,000 tu. Kwa hiyo wanafunzi 540,000 walikuwa hawana pa kwenda. Hii ni hadithi lazima tuisimulie kwenye miaka 60. Mheshimiwa Rais, ukalivaa lile bomu, ukatoa shilingi bilioni 240, ukajenga vyumba vya madarasa 12,000 kwa wakati mmoja. Naomba tupige makofi mengi sana tafadhali. Balaa pili tunakutana nalo wakati 22 ndiyo elimu bila ada, wanafunzi wanaingia, hatuna madarasa. Unakumbuka Mheshimiwa Rais? Unakumbuka? Tukatoa, Mheshimiwa Rais akatoa, akasema nataka watu wote waende shule. Akaandaa programu maalum kwa ajili ya maboresho ya elimu ya shule sekondari. Akatoa trilioni 1.1 yaende akajengwe madarasa 1,000. Akasema programu hii iende ikajenge shule za sekondari katika mikoa 26. Hadithi hii lazima iendelee. Hapo ni shule za sekondari. Sasa hadithi, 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 njoo Mchengerwa, njoo utuambie shule za msingi nini kiliendelea. Hadithi, hadithi, twende chorus hii.
Hadithi, hadithi, hadithi njoo, utamu kolea, Mchengerwa hadithia.
Kwa kipindi kifupi cha miaka miwili na nusu umejenga shule za msingi 302, idadi ambayo Mheshimiwa Rais haijapata kutokea toka taifa letu lipate uhuru. Kiwango hiki cha ujenzi wa shule za msingi, Mheshimiwa Rais, ni kiwango kikubwa ambacho umejenga kwa kipindi kifupi cha miaka miwili na nusu. Mheshimiwa Rais, katika shule za sekondari Yake. Kiwango hiki Mheshimiwa Rais ni kikubwa sana kuwahi kutokea kwa kipindi kifupi cha miaka miwili na nusu. Mheshimiwa Rais, katika shule za awali umejenga takriban shule 364 nchi nzima, shule za awali pamoja na madarasa mengi ambayo kwa kipindi kifupi haijapata kutokea Mheshimiwa Rais.